Jo, asha mwanaume jo asha kulia jo. Ai, hata wewe. Hapana ni vipi?
Wacha kulia. Habari zenu? Oh, pole, pole. So nyumba ni gani?
Mkubwa ni hapa.
Na hawa ndio wenye nyumba?
Eh, huyu ndio mwenye nyumba.
Kuliibiwa kama saa ngapi hivi?
Sasa hiyo ndio hakuna mtu anajua.
Mnakosa kujua aje? Kwani nyumba ikiibiwa mlikuwa wapi?
Nilikuja jana jioni nikakuta wamefunga nyumba, so nilikuwa at my girlfriend's place.
Na alikufungia mlango nje?
The caretaker and the landlord.
Mbona?
Ah, hiyo naye lazima tungefunga sasa. Unajua hajalipa nyumba. Sasa hiyo ni kawaida.
Haujui kama ni makosa kufungia mtu nje ya nyumba yake? It is illegal because that is illegal eviction.
What?
No, hakuwa amelipa.
Hiyo ni kumevict. Mlimfungia nje, mlihatarisha maisha yake. Sasa angalia what happened. Actually the reason is to why kwake kuliibiwa.
Hakuwa amelipa mwezi ngapi?
Hajalipa miezi mbili.
Miezi miwili.
Sir, madam, I think you need to
No, it's okay.
Kama mtu akiwa na mwezi 3 hajalipa. Na ikibiwa hakuna mtu alisikia?
Sasa hakuna mimi najua mimi naishi hapa nyuma tu.
Mtu anakaa kwako, unampatia notice, anatoka. Si unamfungia nje vile wewe unajisikia. Nyumba ambayo amekuwa akilipa all this time, mko na askari.
Yeye ndiye ana
Hiyo mambo ndio nilikuwa nakwambia, mambo ya watchman. Unajua watchman hapa ndio hakunaga munene.
So security hapa inaangaliwa na gate kufungwa.
Caretaker ndio anakuanga hapo.
Eh, ndio nafanya.
So caretaker anafanya kazi mchana ama anafanya kazi ya ulinzi usiku?
Hapo tu kwa watchman tu, hiyo mambo ya watchman munene. Ndio nilikwambia.
You live within the compound ama unatoka au?
Mimi niko naishi hapa.
Kuna nyumba hapa nyuma.
Kuna nyumba hapa nyuma.
Brother, utahave kutupatia list ya kila kitu ambacho kimeibiwa ndani ya nyumba yako, kwa sababu inatusaidia na investigation na pia in case of anything, kama labda mtu apatikane na chochote ambacho kimeibiwa hapa kwako, itatusaidia na pia itatupata kwa kurepossess vyombo vyako ambavyo vimeibiwa. Sawa sawa.
Hata sisi tunashangaa.
Caretaker ni gani?
Caretaker ni huyu.
Kweli unajua keep time.
Imebidi.
Eh? So vile tulisikizana kila kitu iko sawa?
Yes.
Okay.
But Aki, tafadhali msiniangushe.
Hatuwezi kuangusha.
Sasa imefika 700,000.
Sasa unajua wewe si umecooperate. Hiyo kazi sasa wewe tuachie.
Lakini hujatupatia 700.
Si ni 50,000 plus 650. Hiyo ni pesa ngapi?
Eh, si ndio?
Eh.
Wacha tunishie. Kwa hivyo hii ni 50 na confirm.
Yes.
So wewe vile umetupatia hii wewe, so wewe tungoja tufanye kazi yetu.
So relax madam. Kama bora umetupatia hiyo email tutampata.
Aki, mjue ni nyinyi nategemea.
That is a promise.
Usijali. Sawa sawa.
Sawa.
Eh, kabisa.
Hiyo maneno yote ndio nakwambia. Sisi hiyo vitu yote ikifanyika hakuna huyu mzee hajui. Mimi vile niwaelezea. Sasa hata kukuja hapa hii hata isaizi haina sababu.
Wewe ndio landlord kwa hizi nyumba.
Ndio.
Anytime unapopata new tenant, kuna any legal agreement ambayo una sign na huyu tenant?
Yes, tenancy agreement hata ndio hii.
Hii makaratasi ananipatiaga mimi ninasainisha hao wapangaji.
Na kwa hiyo agreement kuna clause ambayo umeandika kwamba tenant asipolipa rent unaruhusiwa kumfungia nje ya nyumba yake.
No, tarehe 5 ndio mwisho wa kulipa rent.
Na asipolipa rent kuna mahali mmesikizana kwa hiyo agreement. Hiyo agreement ulidraft na lawyers.
Sasa hiyo maswali hata wewe afande unauliza hiyo ni maswali obvious. Hii town unaweza kaa nyumba ya mtu kama hujalipa nyumba inafungagwa. Na who doesn't know?
Hebu tulia. Kuna mahali ambapo mmesikizana kwamba mtu kama hajalipa rent yake afungiwe nje ya nyumba yake.
Nyumba ni yangu, sijamfungia nyumba yake. Lakini inakuanga tu tarehe 5 na mwisho ya kulipa rent.
So hakuna mahali ambapo mmesikizana kwamba mfungie mtu nje ya nyumba. Wewe unasema kwamba huyu ndio landlord wako, sio? Tajiri wako. Anapokupatia hii agreement uliweza Kuichambua na kusoma kwa kila kipengee ambayo imeandikwa hapo kwamba mtu asipolipa rent anahitaji legal notice ya not less than 3 months ndio aweze kuevictiwa.
Hapana, mimi ya agreement hiyo yangu ni mwenye anaingia kwa nyumba ndio mimi napatia yeye, anasoma na anasign. Mimi kazi yangu ni kuweka makaratasi.
Na unajua kwamba ni illegal kuevict mtu ama kumfungia nje ya nyumba yake kama hujampatia notice ya kutoka ambayo si less than 3 months.
Miezi 3 nyumba ya nani? Miezi 3, wacha nikwambie, miezi 3 mnene.
Na kuna deni.
Hey, nyumba hujalipa hata hiyo nyumba inafaa ing'olewe hata mabati, hiyo nyumba ifungwe mlango, maji katwo. Yaani hata nyumba miezi 3.
Mabati nani amesema ubomoe?
Unakubaliana kwamba hizo vitu zote inafaa zifanyike kama tena hajalipa rent, sio? Si umesema wewe ni employee wako?
Sisi ni mfanyikazi wangu, lakini kubomoa mabati nani amesema?
Mnajua kesi ambayo imetuleta hapa. Tenant ambayo ni tenant wako, mliweza kumfungia nje ya nyumba na ameweza kupoteza all the property belongings zake zote pale nyumba, na you are the first suspect katika hii kesi.
How? How are we first suspect?
Na you have Mbona mkamfungia nje ya nyumba without following the legal procedure ambayo wewe umeandikiana hapa na lawyer wako, na hapa ndani mnajua kwamba it's illegal kuevict mtu mwenye hajalipa rent without giving him a legal notice ama a notice of eviction. Tenants Act, it is there. Huwezi tu ufungia tenant nje, lazima umpatie notice ambayo si chini ya miezi 3. So nisikizeni, eh? You are our suspects. You are the first suspects katika hii kesi. In fact, to save on time, I have to take your fingerprints na nichukue statement zenu.
What for sasa?
Ni hapa.
Habari zenyu?
Nzuri.
Mimi ni afisa kutoka Kona Mbaya Police Station. Nani ndio Lydia? Nauliza nani ndio Lydia? Tumetrack number na imetuleta mpaka hapa. Ndio nauliza mara ya tatu. Nani ndio Lydia? Wewe msipoteze wakati bana. Nani ndio Lydia?
Ni huyu, ni huyu.
Na mbona unanyamaza nikuuliza wewe?
Mimi ndo Lydia.
Wewe ndio mwizi, si ndio? Pesa yenyewe iko wapi uliiba?
Pesa gani?
Pesa yenyewe uliiba iko wapi?
Ah, mimi sina pesa.
Pesa uliiba kwa leo mtu amekuandika kazi?
Mimi sina pesa.
Amekuja mpaka report ndio tumetrack tukakuja mpaka hapa. Pesa yenyewe iko wapi?
Mimi sijachukua pesa.
Unasomanga Biblia wewe?
Eh.
Eh. Hii Biblia imeandikwa do not steal. Na unajua kusteal ni crime. So kwa hiyo hiyo the same Biblia imeandikwa elewana na mtu mmekosana naye kabla ya kupeleka kotini. Kwa hivyo vile unazungusha ndio utakuja kuregret. Ndio nimekuuliza. Na usinipeleke peleke hivi. Wapi pesa yenyewe?
Pesa?
Eh.
Pesa? Pesa? Pesa niko nayo.
Ah, afande, ana pesa.
Wewe nimeongea na wewe?
Ah, lakini achana na Lydia, huwa na lose network sometimes, ana pesa.
Wewe ndio Lydia?
Hapana, lakini hapa ni kwetu na nimekwambia hana pesa.
Sasa fanya hivi. Hebu toka nje.
Hapa ni kwetu, hapa si kwa kina Lydia. Usitoki.
Nimekuja kuongea na huyu. Ndio nakwambia wewe toka nje.
Lakini si kwao.
Yes. Come in.
Kujeni, kujeni. Jambo sir.
Fine, fine. Yes. Have a seat.
Sir, hawa ndio wale ambao nyumba yao iliibiwa ukasema tuwalete sir.
Oh, Mr. Yo.
Yes, sir.
Okay. Mr. Yo, welcome.
Thank you very much, sir.
At Kona Mbaya Police Station. This is Inspector Mwala in charge.
Thank you. Okay.
You can leave.
Thank you, sir.
All right. Kesi yako niko nayo. Pole sana kwa ile yote ilikupata, eh.
Ni sawa mkubwa.
In any case, did you report?
Kwa chief ama?
Kwa chief, we, yani to authorities?
No, I didn't report to any authority because I did owe him rent for last month, so I didn't see the need like for reporting. I thought I was in the wrong.
In such a case, una report kwa authorities, eh?
Yeah.
Hata kama ni kwa chief, it's okay, police station.
Oh.
So wewe ukuripoti kwa hizo any authority?
No, we didn't know that.
Yeah. So it's important.
Tungefanya hivyo. Yeah.
Kukiwa na such illegal eviction, umefungiwa nyumba, you go and report. Kama landlord anakudai hata kama ni miezi ngapi, lazima afanye nini? Akupatie notisi kabla hajakufungia nyumba. So akupatia notice, akifunga sasa ni maelewano, yo, sheria nayo itachukua mkondo wake. Pole sana kwa hiyo. So ile kitu mimi ningekwambia, kesi yenu niko nayo na we are doing our investigation, na mimi nimefanya kwa sababu ndo nikuite hapa, you are one of our suspects.
Did you just call me a suspect, officer? Like, wait, mimi ndio nyumba yangu imeibiwa. Mimi ndio nyumba yangu nimepata imefungwa.
Yes.
How can I be a suspect right now? You're calling me a thief.
Sijakuita mwizi. Could you let me talk? Nimesema you are one of our suspects since we have several suspects. So ile kitu tunafanya, you are a suspect because you are a person of interest.
What is so interesting about me being robbed, about my house being closed, Officer, I have a life that I need to get back to. Niko na vitu na ambazo ziko kwa port zimekwama. I need documents in my house. I know you're here calling me a suspect, calling me a thief.
No.
Nilimejibia.
Calm down.
But afande, tulipopigiwa simu kwake kumeibiwa, tulikuwa naye kwangu.
Exactly my point. Mimi nimepata kwangu kumefungwa. I called my landlord, try to explain my situation. Ambie caretaker nifungulie, amekataa. Nimeenda nimelala kwake. Tumepigiwa na huyo huyo landlord ametuambia kwangu kumeibiwa. Kwenda huko, karao wamekuja wamenileta hapa. Now you're calling me a thief.
Kutoka lini?
Hiyo kuja mara moja moja, but alipoenda akapata amefungiwa nyumba, ndio akakuja kwangu.
Yes. Yes. That is not a problem, eh? So what we are going to do, we are going to investigate. After our investigation, then we'll come to the bottom of this, tutajua.
Fanya kenye unahitaji kufanyika. Hiyo ndo kazi yako. Mimi nimepoteza vitu zangu, nafaa nikuje kwako unisaidie nipate vitu zangu. Do whatever you need to do. Whatever I need is for you to bring my things back.
Your things will get if at all we get there. There.
You're wasting our time. Like we've said, we want those things. On the door.